Kiukweli namshukuru Mungu sana, kwangu imekuwa kama surprise kwa sababu nilipigiwa tu simu na Wasafi Media nikaambiwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao nastahili kupata tuzo, na tuzo yenyewe kama hii hapa unayoiona ni ya ajira na uchumi, na waliniambia kwamba wanahitaji kuja kunifanyia interview, na waliweza kufika ofisini kwangu wakazungumza na mimi, wakanihoji maswali mengi sana kuhusiana na nilianza vipi kutengeneza hivi vipodozi, kwa nini niliamua kutengeneza hivi vipodozi vya asili na mafanikio gani ambayo nimeyapata. Nikawaeleza kwa urefu zaidi, na wao wakawa wamefurahia sana na walinipongeza kwa hatua ambayo nimeifanya ya ubunifu na uthubutu wa kuweza kuvitengeneza na hatimaye kuweza kuviingiza sokoni. Lakini pia walifurahia sana kutokana na mimi mwenyewe kuweza kujikarabati ngozi yangu, kujitoa kwenye ubaya na kujiweka kwenye uzuri. Lakini pia walifurahia tuzo mbalimbali ambazo nilipata, ikiwemo tuzo kubwa kabisa ambayo nilipata nchini Marekani mwaka 2018, ambayo tuzo hiyo ilikuwa ni the International Quality Summit Award. Kwa hiyo akasema kwamba nastahili kupata tuzo hii, lakini leo nimeshtukia, yani kupata tuzo kubwa yenye maneno mazuri ambayo tuzo imenistahilisha zaidi kiasi ambacho mpaka nilikuwa kama natetemeka, ya ajira na uchumi. Na kama unavyoiona tuzo hii hapa ilivyoandikwa, unaweza ukaisoma mwenyewe ukaelewa na ukaona ni ukubwa kiasi gani ambao Wasafi Media imeniheshimisha na kuweza kunipa tuzo hii. Mimi ninachoweza kusema kwamba tuzo hii ni tuzo ya Watanzania wote, kwa sababu mimi nafanya kazi kwa kutegemeana na watu ambao wanasapoti kwa kutumia hivi vipodozi. Kwa maana moja ama nyingine, bila wao mimi nisingeweza kuwa wa viwango hivi ambavyo nimevifikia. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa kuthamini kazi ambayo ninaifanya na hatimaye leo imeweza kunipeleka viwango vingine vya juu vya kuonekana kwamba mimi nastahili kabisa kupata tuzo hii ya ajira na uchumi.
Hautakiwi kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na ili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.